Ukombozi! Saa ya ukombozi! Katibu, naomba kadi. Ndugu yangu, kwanza karibu kwenye haki. Katiba yetu sura ya kwanza inasema moja ya sifa za wanachama ni kuwa na hofu ya Mungu. Naamini kwa sababu umekuja kujiunga na familia hii, umeondoka kwenye udhalimu, umekwenda kwenye haki. Na kukabidhi kadi. Kadi hii nikishuka nitaisaini mwenyewe kama kumbukumbu ya SAIMBO. Baada ya kusema hayo, nikupe dakika 2 usalimie na pengine una ujumbe. Karibu.
Saa ya ukombozi! Saa ya ukombozi! Kwa majina naitwa Geoffrey Vuruga Saboya. Ni kijana mahiri nisiyeyumba kwa vyovyote. Ni kijana ambaye niliyekuwa kwenye chama cha CCM, nilikuwa katibu mwenezi. Chama cha CCM kinahitaji matahira ndio waweze kuinamishwa chini. Mtanisamehe kidogo wana CCM. Chama cha CCM kinahitaji ufuate vile wanavyotaka wao. Leo hii tumekuja kujengewa kituo cha afya, tumekuja kujengewa gesti, tunaambiwa kituo cha afya. Tumeambiwa pesa za kituo cha afya imetumika shilingi milioni 500, ukiangalia ni sehemu ya kufugia mbuzi. Leo hii wananchi wa kata ya SAIMBO tunateseka. Tunateseka kwa nini? Tunapata viongozi wabovu. Kwa nini tusifanye mabadiliko? Ni kwa nini tufanye mabadiliko ili tuone raha ya Tanzania? Tufanye mabadiliko ili tuone raha ya kodi zetu. Tumeahidiwa, eti wameahidiwa wale watu wa kijani watanunuliwa matrekta 10,000 kila eneo. Haya matrekta ni ya kwa niaba ya wananchi au kwa niaba ya wanachama? Deni likikopwa ni deni la taifa. Akifanya amefanya mama, pesa zimetoka wapi? Lakini bado tuna upumbavu wa kudanganywa na hizi shilingi 200 200. Mheshimiwa Rais mnamuona ni mahiri sana na anatufaa. Nina mengi ya kuzungumza sana, lakini muda